Juma, acha kuua mtu ambaye hana hatia.
Mganga Bacha, acha kufuatilia kazi zetu.
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Jamani, mwanaye Kibwana sikamsosomola mjukuu wangu, na mimi nimelisosomola lenyewe. Jamani, burudani huo si utamu huo. Haki ya Mungu, uchawi raha jamani, wallahi kuacha uchawi labda dunia hii igeuke. Mama yangu jamani, mngejua nilivyokuwa naburudika ndani.
Naona mzigo umeshasosomola. Mimi ndio mama yake. Kwa hiyo naomba unipe mahari yangu.
Wallahi subhana wataala. Jamani, mzigo mtamu ule. Jamani, mali yako mimi nashukuru tu, mmelilea zigo lile vizuri, nimeburudika kwa raha zangu. Uchawi raha jamani, yaani kama kasisi ndaacha uchawi, haki ya Mungu, labda dunia hii igeuke.
Ni kweli raha.
Jamani, nafikiri burudani nimeshapata. Jamani, mama lile nalo kwa kweli linajitahidi. Sasa hapa tusichelewe, tuondokeni hapa. Haya, shika.
Baba Kibwana, Baba Kibwana, Baba Kibwana.
Nani tena usiku wote huu?
Mimi Mama Kibwana
Bwana. Mama Kibwana, kulikoni?
nimekufuata mume wangu.
Umenifuata? Kuna nini?
Kule nyumbani wachawi wananisumbua, wananiwangia.
Leo ndo natambua wachawi wanakuangia. Wewe si nishawahi kuambia kwamba mamako mkubwa ni mchawi yule, lakini hukutaka kunisikia wewe.
Mume wangu nimekumisi, eh? Kwani wewe hujanimisi mimi?
Eti mume wangu nimekumisi. Hey. Wewe nakwambia hivi, rudi huko huko kapambane na wao wachawi wenzio.
Baba Kibwana, mimi binadamu, afu tumetoka mbali mume wangu. Nisamehe tu, eh?
Tumetoka mbali ndo naitambua sasa hivi, lakini huko nyuma hapana.
Tumetoka mbali. Basi niruhusu tu niingie tulale.
We tumetoka mbali, rudi huko kapambane na wachawi wenzio. We
Tumetoka mbali mume wangu, nisamehe.
leo ndo natambua kwamba tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Hey, Baba Kibwana.
Baba Kibwana, anafunga mlango. Baba Kibwana, usiku mimi nitaenda wapi jamani? Eh?
Baba Kibwana.
Wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri, au ndo wabaya, hawatizami upande wa pili. Wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Alafu umependeza bwana.
Naona sasa hivi wateja wanaulizia ulizia hapa, washajua kama upo hapa.
Wewe usijali kuhusu hilo mpenzi wangu, kwa sababu unajua mwenyewe hapo utakuwa, yani utakula kuku mpaka utazisahau.
Au na mimi nimemisi kuku mwenzako.
Kweli eh? Kuku utakula hadi mbuzi. Usijali wa mtoto mzuri.
Wewe.
Una uganga wowote. Wewe ni mganga wa mchongo, na inaonyesha jinsi gani ulivyojawa na dharau. Una masikio unajifanya usikii, una macho unajifanya uoni, una akili timamu. Huu utindo wako wa ubongo umekaa sawa kabisa, lakini unajichetua, unajifanya chizi. Sasa leo nitautoa huo uchizi wako, na hisi ni hayo mapepo yako hayo.
We koma, umuombe nani? Kaka, nilikuwa na kuheshimu sana kaka yangu, lakini toka ile siku uliokataa hisia zangu mimi, na sitokuheshimu tena. Mimi mdogo wako tumeishi vizuri kaka, nakwambia leo nimepata mchumba mimi nampenda. Kwa nini wewe hutaki? Alafu wewe tunasema wewe mganga, wewe ndo unalala naye. Nimempenda hivyo hivyo na uganga wake, nawe baki na dini yako.
Nahitaji sasa nimwombee, nimtoe hayo mapepo yake hayo.
Mwajuma, acha kuwa mtu ambaye hana hatia.
Mganga Bacha, acha kufuatilia kazi zetu.
Tena nenda kamwambie bibi yako, mimi kama nipo katika hii nyumba siwezi kukubali kamwe ukaua mtu katika hii nyumba.
Sasa umechokoza vita na sisi. Kama ni mvua, acha iwe mvua ya mawe. Ngoja tutakuonesha, ngoja uone.
Usinitishe. Subiri nakuja sasa hivi. Kizokwa! Kizokwa! Kizokwa!
Kaka!
Naam.
Babangu, bado nahitaji msaada wako baba. Nje kama wewe ndio kimbilio langu babangu, naomba msaada wako. Mume wangu ameondoka na alosababisha haya ni wifi yangu babangu. Naomba msaada wako baba.
Wewe ni muuaji mkubwa sana wa mumeo.
Mzee kama muuaji tena?
Wewe ndio umesababisha mumeo kupata maradhi makubwa kwa sababu ya wewe.
Mzee kama
Sio maneno magumu, lazima nikwambie ukweli Makibwana.
Wewe sio mtu mzuri kwa mumeo. Umemsababisha mambo mengi sana mumeo, mpaka apate stress zile za kuweza wewe kumharibia maisha yake. Na isitoshe hata saa ndege yule ungekuwa naye mpaka sasa hivi. Nimwapo ushauri mzuri kabisa, lakini umekwenda kuharibu, umefanya jambo la ovyo kabisa wewe. Unakwenda kumwambia mumeo kwamba eti mzee kama alikuwa ananitaka mimi nikutongoza hata siku moja wewe.
Mzee Kama, najua kakwambia baba Kibwana haya mambo, lakini si kweli babangu, ili mimi na wewe tu tuweze kugombana. Ah, sawa, mimi nashukuru kwa hayo maneno, naondoka.
Alafu katika maisha huyu mama simpendi kabisa mimi. Tena nitaka kumfukuza mapema kabisa, nimeona aibu tu. Huyu mama ndio muuaji mkubwa, mpaka siku mumewe anapiga chakula teke huyu. Alafu nimsaidie, labda akasaidiwa na shangazi yake huko. Sina habari naye kabisa huyu. Mbavu. Shwaini.
Bibi, kipindi napambana na yule kiboko ya wachawi, alitokea mtu mwingine ambaye anajiita Mganga Abacha, na akasema hivi, yeye yupo katika hiki kijiji. Tukiendelea kumfuatilia atafichua kila kitu chetu cha uchawi.
Sasa huyo kachokoza moto. Baada ya kuchagua amani kachagua vita. Sasa kishauwesha moto ataungua makalio yake. Sisi hawezi kutuingilia mambo yetu. Huyu Abacha ndio anayejifanya ndio kiboko ya wachawi. Hapa kwetu haingii mguu. Isitoshe na kukubali Mwajuma kazi aliyoifanya kasisi, hataingia Abacha. Kwa hiyo Mwajuma, fanya kazi yako
Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma. Hamna mtu ambaye anakuja hapa mimi nikashindwa. Wote nawamaliza tu. Kama niliweza na hili lazima niweze. Mimi ndo Mwajuma na Mwajuma. Subiria majibu yako.
sawa kabisa, na inatakiwa uwe hivyo.
Kwanza nitangulize pole sana kwa kilichotokea kakaangu.
Asante sana ndugu wangu. Yaani nazidi kuamini kwamba hiki kijiji kina uchawi sana.
Shukrani zote nataka kumpatia shemeji yako, maana bila shemeji yako sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine hapo. Kama unavyojua kakaangu, mimi mdogo wako sina chochote wala sina uwezo wa kukusaidia wewe kaka.
Teddy, hivi kati yangu mimi na wewe, nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe kaka.
Sasa basi, nahisi hapa kama kuna kamchezo hivi kanachezwa chezwa hapa, na huyu huyu mganga wako huyu ndo anaucheza huu mchezo huu. Sasa basi, nataka kujua, si ndio? Nitamnyoosha.
Ndugu yangu, nimeona nikuite hapa pembeni hapa ili Ili tuweze kuzungumza mwenzio na majanga. Ninavyokuambia mzee Kasisi asije nyumbani usiku. Ndugu yangu ile nastuka. Naona mzee Kasisi yule yule anaondoka. Nikasema kwa jina la Yesu yule anaishia. Mwenzio nikasema hapa inakuwaje? Si unajua pale nyumbani baba Kibwana alishaondoka. Safari mpaka kwa baba Kibwana. Nafika kwa baba Kibwana. Unajua mbwa kanifukuza, toka kwangu mama Kibwana, toka toka toka. Nikamwambia baba Kibwana, mwenzi nisamee. Kanambia toka, mwanamke mbaya sana wewe. Kabidi niondoke mdogo wangu. Nikakaa nikafikiri sana fanyaje hapa. Fikiri asubuhi kulivyokucha. Nikasema kuna mtetezi wetu mzee Kama. Si unajua mtetezi wetu mzee Kama. Nikaenda kufika kwake, ile napiga tu hodi. Mama Kibwana, toka kwangu, toka, sitaki hata kukuona. Nikasema hapa nafanyaje? Ndio maana nimekuja mdogo wangu, nisaidie mzee, unishauri.
Kwanza pole sana dadangu. Lakini baba Kibwana kukufukuza nyumbani kwake ni haki yake. Kwa sababu wakati unaishi naye pale nyumbani, matendo uliokuwa unamfanyia, hata kama ni mimi nisingekubali. Kwa hiyo naye huenda bado ana hasira, maana ni binadamu yule. Lakini kinachonichanganya kwa mzee Kama, kwa nini mzee Kama kufukuze?
Yaani mdogo wangu hujawahi kunitetea hata siku moja. Anadai kwamba nimemwambia mume wangu kwamba alikuwa ananitaka kimapenzi.
Kwani dada, wewe ni kweli ulimwambia baba Kibwana kuwa mzee Kama alikutaka?
Hebu muone kwanza, mtoto mdogo mchawi. Yaani unaweza ukamuona bonge la mwanamke ukamuoa ukamweka ndani, kumbe umeleta balaa kwenye familia yako.
Nilitaka mapenzi kwa mume wangu. Nilitaka kutengeneza mapenzi kwa mume wangu. Si unajua tena mdogo wangu, ukipika mboga, kachumbari kidogo, mboga za majani nini nini na matunda kidogo, nikataka kutengeneza penzi mwenzio.
Kwa hiyo wewe ukataka sifa kwa mume wako kwa kuzusha uongo kwa mzee wa watu. Wenzio kama anataka sifa kwa mume wake, ujue kwamba anaonyesha mahaba, anampetipeti mume wake, lakini pia anaonyesha maujuzi kitandani. Sasa wewe ndugu yangu ukatake sifa kwa kuzusha uongo kama huo? Na je, unaonaje kama baba Kibwana angebeba panga akaenda kumkuta yule mzee wa watu kule? Si angeenda kuuana? Unadhani muuaji namba moja angekuwa nani kama sio wewe? Alafu kitu kingine, hizo sifa unazofanya si huwa tunaita sifa za kijinga. Wakati mwingine tafuta sifa kwa mume wako kwa kumuonyesha maufundi na sio kuzusha uongo, utakuja kusababisha mauaji yasiyokuwa na ulazima.
Hivi Emi, nimekuja unisaidie au umekuja unichambe?
Kwani hapo umenitia nini?
Ah, mimi hata sikuelewi. Hata sijui nimekuja kukuambilia nini.
Kiukweli wewe ni dada yangu damu damu,
Lakini kwa hiyo staili yako ya kutafuta sifa utakuja kusababisha mauaji bila sababu ya msingi.
Mkuu, nashukuru kwanza tumekutana. Ile kombola tuliompa Mwajuma kwenda kwa kiboko la wachawi limeshindikana.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule,